Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Yes, kama ambavyo tunajua kwa upande mzima wa sanaa hapa TZ, basi baraza zima ambalo linasimamia mchongo wa wasanii na sanaa zote kwa ujumla basi ni BASATA, Baraza la Sanaa Tanzania. Kwa hivyo sheria na taratibu zote mpaka unaona kazi ya msanii imeweza kwenda hewani, basi inasimamiwa na BASATA. Msanii anatakiwa kufikisha kazi yake kabla hajaitoa, anatakiwa ipeleke pale Baraza la Sanaa Tanzania, lakini akifanya kinyume na nyimbo ikawa imeenda pasi na kuwa na maudhui ambayo yanatakiwa, basi inakuwa sio kesi, msanii anaweza kufungiwa. Sasa hii hapa hivi Public Media kupitia Queen of Social Media Ray Kavishe, mimi nakusogezea ikiwa ni breaking news, kama utakuwa unaisikia kupitia hapa hapa Public Media. Ukweli ni kwamba unaambiwa msanii wa rapa wa kike hapa Tanzania, namzungumzia mwanadada Rosa Ree. Kama ambavyo unajua alitoa goma la Vitamin U, na ngoma hiyo bana, kama uliitazama video yake utakuwa uliiona the way ilikuwepo, waliweza kucheza wakiwa utupu kabisa. Sasa hiyo sio sheria wala sio taratibu za upande wa BASATA, lakini tumeweza kuongea na kaimu mkurugenzi, ameweza kuthibitisha kwamba msanii Rosa Ree amefungiwa kujihusisha na masuala mazima ya kimusic kwa muda wa miezi 6. Kwa hiyo miezi 6 msitarajie ngoma yoyote ya Rosa Ree wala msitarajie kumuona akipiga show yoyote ile. Huyo ni mwanadada Rosa Ree ambaye ameweza kufanyiwa hivyo, lakini kwa kuwa tulizungumza na kaimu mkurugenzi wa BASATA, basi mimi naomba nikusikilizishe, na tuliweza kuongea naye na alikuwa na haya hapa ya kusema.
Ni mtu ambaye amekuwa akitoa nyimbo kila mara, lakini nyimbo zake kidogo zinakuwa zina ukakasi kidogo, lakini tunachoweza kusema huwa hatufungii mara moja, huwa tunajaribu kumuita na kumuonya, tunajaribu kumuita na kujadiliana naye, na ni utaratibu tu kwamba msanii yeyote kabla hajatoa wimbo wowote ule, maana yake kabla hajatoa product kwenda kwa walaji ambao ndio sanaa yake kwenda kwa wadau, huwa mara nyingi tunachofanya tunamhitaji ailete BASATA iweze kufanyiwa a sort of vetting, lakini yeye kwa kweli kwa nyimbo kadhaa hajawahi kuzileta BASATA. Kwa hiyo na hivi karibuni alitoa wimbo ambao unaitwa Vitamin U. Kwa kweli ndio wimbo ambao umetufanya sasa tuwe wakali. Alifanya na watu na mwanamuziki mmoja wa nchini Kenya, anaitwa Tini Dat. Katika video ile tuliona alicheza uchi, na wewe mwenyewe nafikiri ni shahidi. Sababu iliyomkuta ni adhabu ya kawaida na ni kwa mujibu wa utaratibu wa kanuni zetu, wala haiko juu ya utaratibu. Kwa hiyo yeye kama msanii tumemkuta na adhabu hiyo, yaani tumekuta na kosa hilo, tumempa adhabu ya kawaida sana ya kumfungia miezi 6 na kumpa faini ya milioni 1 kwa kosa la kwanza hilo la kutoa kazi ambayo ni chafu, kwa maana kukiuka maadili. Alafu ya pili, kwa mujibu wa kanuni za Baraza la Sanaa Taifa za mwaka 2018, tunamhitaji msanii yeyote kabla hajavuka nje ya mipaka ya Tanzania, anapotoka nje ya nchi apate kibali cha kwenda kufanya kazi nje ya nchi, kwa sababu anapokwenda kufanya kazi nje ya nchi anaondoka na bendera ya nchi, haondoki kama msanii.
Yes, by the way nadhani utakuwa umemsikia vizuri kabisa. Huyo hapo ni kaimu mkurugenzi kutokea kule BASATA, Baraza la Sanaa Tanzania. Lakini tukaona kama sio kesi tukimvutia waya bidada huyu rapa Rosa Ree, alafu tuone na yeye alikuwa na yapi ya kuyasema. Hebu msikilize hapa bidada Rosa Ree, then mimi nitarejea.
Rosie, kwanza pole my dear.
Poa.
Pole kwa kufungiwa miezi hiyo yote, lakini pia nilitamani kujua kwamba taarifa za kufungiwa umezipata lini?
Okay, samahani lakini singependa kuzungumzia. Asante.
Ndo kama hivyo aliweza kutukatia simu bidada huyu Rosa Ree, na tukaona sio kesi tusimsumbue sana. Ameweza kusema kwamba hawezi kuzungumzia hilo swala kwa sasa. Kama ambavyo tunajua wasanii wengi huwa wanakuwa na management, yaweza kawa bado hawajapanga kitu cha kuongea kwenye social media. Kwa hivyo tusubiri kuona kitu ambacho watakubaliana na management yake, then sisi tutarejea hapa kukujuza kwamba Rosa Ree alikuwa na yapi ya kusema, lakini pia nini ambacho watakifanya kuhusiana na adhabu hiyo. Lakini pia nje ya kufungiwa miezi 6 amepigwa faini ya milioni 1 kama ambavyo umeweza kumsikiliza kaimu mkurugenzi wa BASATA kile ambacho ameweza kukisema. Wamemfungia muda wa miezi 6 kutokufanya mziki, lakini pia amepigwa faini ya milioni 1 kwa ajili pia ya kuweza kwenda nchi za nje kufanya kazi ya sanaa, na anaenda nje bila kuwa na kibali kutokea BASATA. Kwa hivyo wanasema pale anakuwa anaipeperusha bendera ya Tanzania, anaondoka na bendera, haondoki yeye kama Rosa Ree. By the way, kama hivyo anaondoka hawezi kuwa na kibali. Sasa ameweza kubainika na ameweza pia kupigwa faini ya milioni 1 na kusema kwamba hilo ni onyo. Lakini kweli kama utakuwa umeitazama ile video, basi hata kama ikiwa ina eko kwenye TV na mtoto yuko hapo, sidhani kama unaweza ukatazama naye, wapo utupu kabisa. Ningekuwa naruhusiwa mimi kuweza kuplay hapa kitu kama hicho, basi ungeweza kukiona. Unaweza pia ukaifuatilia na kuitafuta, then uone Vitamin U chini ya Rosa Ree pamoja na mtu mzima Timidati, basi walikuwa wamefanya nini kunako video hiyo na ilikuwa vipi? Je, utaniambia, dropisha comment yako hapo chini kuhusiana na video ya Vitamin U kufungiwa kwa Rosa Ree, hii imekaa vipi, kwamba ni haki ama si haki? Lakini kama utakuwa ni mtu mzima na unajielewa, nadhani utakuwa umejua kitu ambacho BASATA wameweza kukifanya chaweza kuwa ni cha haki kwa, lakini pia wenyewe hawakurupuki, wanaweza kufanya uchunguzi then ndo wanaweza kuchukua maamuzi. Kwa hivyo uchunguzi umefanyika na maamuzi ndo kama hayo hapo umeweza kuyaona. Amefungiwa takribani miezi 6, hatojihusisha na masuala mazima ya mziki, lakini pia amepigwa faini ya milioni 1. Huyo ndo Rosa Ree Manzi ya Kichaga bana, ameweza kupata adhabu kama hiyo. Kwa hivyo baada ya miezi 6, kwa wale wapenzi wa Rosa Ree ndio mtakapoona tena game lake lingine, ni labda mwakani hivi kwenye mwezi wa 5 hivi, basi ndo anaweza kaenda akaweza kwenye mwezi wa 4 ndio anaweza akaweza kuendelea na mziki wake. Kutoka sasa miezi 6, basi tunaiweza kuitamatisha hapo mwezi wa 4 mwaka 2020. Sasa ndo nimeona kama sio kesi, nitakusogezea mchongo mzima huu ambao umenipata Queen of social media. Nimeona sio kesi kama nitakusogezea, dropisha comment, lakini nikwambie tu stick around na Public Media kwa zile kali zote ambazo huwa wewe unazitaka, basi zikiwa za moto moto kabisa unazinyaka kupitia ndani ya Public Media. Make sure kwamba utakuwa tu umesubscribe. Chini ya video hii kuna button nyekundu imeandikwa subscribe, hakikisha kwamba unaibonyeza mara moja, then itakujia bell. Kwa kizungu tunasema ni bell, lakini kwa lugha yetu ya KTZ basi tunaita kengele. Basi bonyeza, then utakuwa umeshajihakikishia mazingira mazuri ya wewe kuwa mwanafamilia wa Public Media. Mimi nitakuambia endelea ku stick around na Public Media. Hii hapo naambiwa ndo Entertainment Headquarter.